Zangu, habari za saizi. Ninayo furaha kubwa kuwaeleza na kuwajulisha kwamba zile hoja zangu nilizoziibua kuhusu ndugu Luhaga Mpina kupitishwa kuwa mgombea wa ACT Wazalendo ugombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeshinda. Hivi karibuni mtakumbuka niliandika barua kwa ofisi ya Katibu Mkuu kueleza ni namna gani ambavyo tumekiuka kanuni zetu, zimekiukwa na zimevunjwa kumpitisha Mpina. Na baada ya kuona sipati majibu, niliandika barua yangu ya pili kwa msajili wa vyama vya siasa ambaye yeye ndio mlezi wa vyama vyote vya siasa. Kwa hiyo na ninayo furaha kuambia hoja zangu zimeshinda na ofisi ya msajili imeonyesha kweli ndugu Mpina hakufuata kanuni wala taratibu zinazotakiwa ili kuwa mgombea. Kwa hiyo mimi hoja zangu zimeshinda, ninayo furaha na ninawashukuru Watanzania wote mliosimama na mimi, mlioniunga mkono. Na hii ni nakala yangu. Hii ni nakala kutoka ofisi ya msajili. Mimi nimepewa nakala, lakini barua kapewa katibu mkuu wa chama, ameandikiwa. Kwa mimi nimepata nakala yangu na hoja zangu zimeshinda, na nitaomba niwasomee kwa uchache sana hii nakala niliyopewa kutoka kwa msajili. Ndugu zangu, naomba nisome barua hii ambayo imeandikwa kwa katibu mkuu, nami nimepewa nakala kama mlalamikaji. Yahusu uvunjifu wa sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, katiba na kanuni za chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo katika mchakato wa uteuzi wa wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Luhaga Joelson Mpina. Naomba urejee swala tajwa hapo juu. Kwa mamlaka nilionayo chini ya kifungu cha 4 na B cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, nimefanyia kazi malalamiko yaliyowasilishwa kwangu na Bi Monalisa Joseph Ndala pamoja na majibizano ya kimaandishi kati ya mlalamikaji na uongozi upande wa chama. Nilipata pia fursa ya kuwasikiliza na nimebaini yafuatayo. Mlalamikaji yupo sahihi kwamba kanuni za uchaguzi za mwaka 2024 za chama cha ACT Wazalendo zinatumika pia katika uchaguzi wa kuteua wagombea katika uchaguzi wa serikali. Aidha, mwongozo uliotungwa kwa mujibu wa ibara ya 71 ya katiba ya ACT Wazalendo ya 2025 toleo la 2024 na kanuni yake ya pili ya kanuni hizo unalenga kutoa maelezo ya ziada kama ilivyotafsiriwa katika ibara ya 120 ya katiba ya ACT Wazalendo. Kwa muktadha huo, kanuni ya pili ya kanuni za uchaguzi za mwaka 2024 pia inamhusu mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa udhamini wa ACT Wazalendo. Vile vile, kwa mujibu wa maelezo ya pande zote mbili ya mlalamikaji na mlalamikiwa, hapakuwa na ubishi kwamba tarehe ya mwisho ya kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa udhamini wa ACT Wazalendo ilikuwa tayari tarehe 25 Mei 2025. Bwana Luhaga Mpina alipata wanachama wa ACT Wazalendo tarehe 5 Agosti 2025. Hivyo zoezi la uchukuaji fomu kutokana na ratiba iliyotangazwa lilikamilika kabla ya Bwana Luhaga Mpina hajawa mwanachama wa ACT Wazalendo. Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo alieleza kuwa ratiba ya mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu za kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa udhamini wa ACT Wazalendo inaweza kurekebishwa na vikao rasmi vya chama, lakini katika maelezo yake hajathibitisha wala kuambatanisha ushahidi wowote unaoonyesha kuwa kikao cha chama kilichofanyika na kurekebisha ratiba hiyo. Kutokana na maelezo ya hapo juu, msimamo wangu kama msajili wa vyama vya siasa ni kuwa uchaguzi wa Bwana Luhaga Joelson Mpina uliofanywa na mkutano mkuu wa ACT Wazalendo wa tarehe 6 Agosti 2025 ni batili. Hivyo basi, uteuzi wa Bwana Luhaga Joelson Mpina ni batili na hastahili kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia udhamini wa chama cha ACT Wazalendo. Maelezo ya kina kuhusu mchakato na jinsi gani ofisi ya msajili wa vyama vya siasa uliofanya kazi malalamiko ya Bi Monalisa Joseph Ndala hatimaye kufikia hitimisho hilo yameambatanishwa na kiambatanisho.
Hii ni nakala ambayo mimi nimepewa na Tume ya Uchaguzi wamepewa, na viambatanisho ni vingi. Hii barua ina peji 24. Kwa hiyo hivi viambatanisho nadhani kama chama itawapendeza wao wanaweza kuvitolea ufafanuzi zaidi, lakini mimi nimewasomea hii barua ya juu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Huu ni mwanzo wa kuonesha ni namna gani tunaweza kusimamia yale ambayo tunayaamini na kufikia hitimisho lililo zuri. Kwa hiyo nawashukuru Watanzania, nawashukuru wapenda demokrasia, namshukuru kila mmoja aliyekuwa pamoja nami na hata wale ambao hawakuwa pamoja nami, ninawashukuru, nimetoa funzo na darasa la kutosha. Ni muhimu kama taasisi, kama vyama vya siasa, tufate katiba na kanuni tulizojiwekea. Kama tungefata kanuni leo tusingekuwa hapa. Asanteni.